Thank you very much. Naitwa Nuru Okanga. Nataka before niongee mambo nataka kuongea, nataka nishukuru mashabiki wangu kutoka kule US, akiwemo mmoja Edna
Kimitei.
Edna Kimitei. Nataka kumshukuru sababu nimeona support yake. Edna, thank you very much. Na niko na function nyumbani na niliwaambia bajeti yangu ni 100,000. 100,000 niko na imani ya kwamba kwa sababu mimi niko upinzani na mimi sifanyi kazi, na watu wa majuu na marafiki wangu hapa Kenya ndio wanafanya mimi nakula na vaa. Hiyo mimi sitaogopa kusema kwa sababu mnanisupport. Mimi kama sio nyinyi marafiki wa US ningekuwa nimeenda ushago. Hiyo ndio nataka kuambia. Najua watu wanaona nikisupport nikiwa upinzani, nikiongea mambo yanatembea, natetea, natembea kule Western, natetea nani na nani, watu wa upinzani wanasema wamenilipa kuongea. Mimi hakuna mwanasiasa amenilipa pesa kuongea. Watu wa majuu kina Edna ndio wananisupport, wananitumia 5,000, 2,000, 3,000, 4,000 na nakula. Unaona, so mimi nataka kushukuru. Na hii function yangu nataka support 100,000. I think next week tutakuwa TikTok na Edna tukichangisha pesa. Na mimi nataka mnisaidie kuchanga hii pesa ili function yangu nifanye, kwa sababu bila nyinyi sitaweza. Nataka niongelee hii maneno ya huyu kijana ambaye aliuliwa kutoka Homa Bay. Jana daktari alitoa report ya upasuaji, na huyo ndio daktari peke yake, huyo ndio daktari peke yake ambaye amefanya operation na akatoka na ripoti ya Wakenya. Na najua pia huyu serikali, huyu daktari maisha yake inaweza kuwa hatarini, kwa sababu pengine ile ripoti serikali ilikuwa inataka apeane sio yenye alipeana. So tumeona kumbe Joash Oduor anakuanga mkora. Oduor angefanya hiyo mwili operation, hiyo ripoti yenye huyo daktari alitoa akasema ya kwamba huyo kijana alipigwa na alijaribu kung'ang'ana kujikinga, aliumia, maumivu mingi alipokea. Alafu mtu anakuja kusema ati huyo kijana amechukua kichwa yake akagonga kwa ukuta mpaka akakufa. Kwani huyu kijana pale kwa seli kulikuwa na Nyayo Stadium, alikuwa anacheza mpira hapo ndani, ama kulikuwa na Kasarani, ama kulikuwa na Emirates Stadium, alikuwa anacheza mpira huko ndani? Na hata ukicheza mpira utajigonga aje kichwa mpaka ukufe? Unajua kugonga kichwa kwa ukuta unaweza gonga mara ngapi ndio ukufe? Ni mara ngapi utapiga kichwa yako kama damu ijaruka juu, na hata kama we mwenyewe mpaka usikie uchungu. Mimi nataka niambie serikali na wale mapolisi na yule OCS alikuwa kwa hiyo duty, tunajua mume blackmail wa Kenya, mumeambiwa nyinyi endeni tu mkae nyumbani, tutawatafutia polling station zingine tuwapige transfer. Hiyo tunajua, sio ya kwamba tumesimamishwa kazi mtafutwa, hapana. Hiyo ni kutolewa hapa upelekwe kwingine. Na mimi nataka niseme hivi, vijana, vijana tusiogope. Wale watabaki watakomboa nchi, wale watakufa wacha tuendelee kukufa tu, kwa sababu hii nchi mahali imefika, kama imefika mahali ati ukiongea ukikosoa mtu unachukuliwa from Homa Bay mpaka Nairobi unakuja kuuliwa, unachukuliwa kwa wazazi wako ukiwa mzima, unafika Nairobi wewe ni maiti. Nataka niambie maaskari na nataka nishukuru raia kwa ile maandamano mulikalisha maaskari chini, na nataka niambie maaskari wale ambao wanatembea wakichukua hongo kwa hizo mabaa, maaskari mahali inaelekea, mnataka kuweka mpaka kati ya raia na nyinyi, kwa sababu sisi hatutakubali mushike wananchi, badala muwapeleke kotini, mnaenda kuwaua.
Huyu kijana alikuwa kijana peke yake kwa familia. Nasikia watu wengine wanafurahia kwa mitandao. Nasema oh, vijana pia wanatweet vitu mbaya. Oh, vijana sijui wanafanya nini. Oh. Hata leo ukifurahia, kesho itakuta kazini yako na utataka ukuje kwa media kuongea. Nimeona wamepitisha sijui budget kwa bunge, sijui kuna kitu wananunua kuja kudili na watu wa social media, ukitweet kitu, ukiongea, ukifanya nini. Hiyo ndio pesa wanaweza 50 million wamepitisha hiyo kitu inatoka 50 million. Badala muweke hiyo 50 million kwa kampuni fulani iajiri watu, mnafanya vitu zenye hazina maana kwa wananchi. Anyway, mimi nataka niseme one term, one term, one term, one term, one term, ma cousins, makuzo, mashemeji, one term, one term. Ma cousin, makuzo, mashemeji tuko hapo. Ukiwa na cousin uko na shemeji. Ma cousins, makuzo, mashemeji, one term, one term, one term. Apende asipende, venye Eric Omondi alisema jana, Gen Z wakienda polling station, makamera tutakuwa live TikTok, Facebook, Instagram, Twitter, kila mahali tutakuwa live. Hakuna kura kuibiwa. Raundi hii mtego, tumeshika mtego. Tumeshika mtego. So one term, one term, one term, one term. Kasongo one term.
Kasonge.
Kasongo usonge. Na usione umeshindwa kura ukatae kuachilia power. Uachilie tu venye Uhuru Kenyatta aliachilia. Simple tu. Na ukitaka kwenda ICC, katilia power. Mimi nataka niambie Ruto, ukitaka urudi ICC, katalia power 2027. Gen Z atakupeleka ICC. Walai, sikudanganyi. Si ile time ulienda na ukatoka, ukahongana pesa, porojo ikafanyika, watu wakauliwa, wale walikuwa ma witness wakapotea, ukatoka. Raundi hii kamera zote dunia mzima, kura ya 2027 imemulikwa Kenya hivi. One term, one term, one term, one term, one term. Thank you very much.